Ya ayyuhalladhina amanu, Allah asema enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Enyi mlioamini, mnapotoa sadaqa msibatilishe sadaqa yenu. Umefanya jitihada, umekesha, umefanya kazi, umechuma, unapotoa unatarajia kheri, unapotoa unatarajia thawabu. Kwa usijaribu kucheza katika mlango wa kubatilisha sadaka yako bilmanni wal adha, kwa masimango ya kumsimanga maskini, amezidi kila siku anaombaomba tu, jana amemsaidia, leo karudi tena. Bilmanni wal adha qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun. Allah anasema tamko jema, hata kama huna, umeamua usimsaidie umaskini, kumwambia tamko zuri, basi Allah anasema hii qaulun ma'ruf wa maghfira, ile kauli nzuri kumjibu. Allah akusaidie insha Allah, tutaliangalia nipitie muda mwingine, kauli nzuri ambayo inamstarehesha huyu mwenye shida, na vile vile msamaha kumstiri, katika lugha nyingine kumstiri hali zake, khairun, ni bora min sadaqatin yatbauha adha, kuliko sadaqa ambayo inafuatiwa na maudhi. Hii ni kauli yake Allah subhanahu. Tukikumbushana ndugu zangu katika imani, wenye uwezo, pale ambapo mnawasaidia maskini, tahadhari, tahadhar, usitoe sadaka yako ukafatisha maneno nyuma yake, usitoe sadaka yako ukamsimanga unampa sadaka. Allah anakuambia leo ungemwambia jambo zuri tu ukawa unamsamehe, labda kuna msamaha umepita baina yako na maudhi au hali zake za kurejea rejea kukuomba, ukaamua kulisamehe hilo, asema Allah, hii ni bora kuliko sadaka ambayo utamuudhi yule ambaye unampa. Kwa mlango huu ni mlango mtukufu, mlango huu ni mlango ambao una ujira uliokuwa mkubwa. Kwa nafsi za Qur'an, ayat Qur'ania zimekuja kuwasifia watu ambao wanatoa mali zao. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah anasema wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala, kama thali habba, kama punje moja tu hivi uliokuwa umeotesha, labda punje ya hindi umeacha ukaotesha katika ardhi, ambata sab'a sanabil, ikatoa toto takriban saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila sumbula moja kuna punje 100, kwa jumla inakuwa ni 700. Kwa hii ni faida kwa wale ambao Allah amewaruzuku na wale ambao wanawasaidia wahitaji hususan katika mwezi wa Ramadhani. Bali hii ni katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni fahari iliyoje kwa Muislamu ndani ya Ramadhani ukajifakharisha katika sifa kama hii. Lakini tahadhari kalivyotangulia, isiwe kuna man, isiwe kuna adha, isiwe kuna riya. Tahadhari ya mambo hayo matatu: usisimange unampa, usiudhi, wala usijionyeshe kwa watu kwamba wewe ni mtoaji. Ama kama itakuwa unatoa watu waone ili waige, inakubalika katika sheria, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara fa huwa khairun lakum. Kama mtakuwa mmeamua kuidhihirisha sadaqa, basi ni jambo zuri kuidhihirisha sadaqa, kwa sababu wako wengine wataiga. Ameona fulani umetoa na yeye anaiga anatoa, kwa hiyo wewe unakuwa ni miongoni mwa mlango wa khairi katika ile miftahul khair, kwamba wewe unawafungulia watu khairi, wanakuona unaiga. Lakini wa in tukhfuha wa tutuha alfuqara, kama mtaificha sadaqa mkuwapa mafukara, fa huwa khairul lakum, hii ni bora zaidi. Kuificha ni bora zaidi, kwa sababu sheitani anapita katika mlango wa sadaqa, na sheitani kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, sheitani anawaahidi nyinyi mtaingia umaskini mnapotoa. Na sheitan vile vile yaamurukum bil fahsha, bi maana yaamurukum bil bukhl, kama qala al-mufassirun, anawaamrisha mwe mabakhili, msitoe mali zenu kwa ajili ya wengine. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja katika mlango wa kheri, hii ni kuwaiga wema waliotangulia.